Hali gani mtazamaji wangu wa kipindi cha Raising Up Friendship, karibu sana. Leo ni siku nyingine tena tunakutana kwenye kipindi chetu hiki. Hii ni Raising Up Friendship. Tunapoelekea siku ya mwanamke duniani, ni lazima sisi wadau tuzitambue changamoto ambazo yuko nazo mwanamke. Moja ya changamoto hizo ni pamoja na kukosekana uhalali wa mwanamke kumiliki mali, haswa kumiliki ardhi. Lakini wadau mbalimbali wao wanajitokeza na kuhakikisha kwamba mwanamke kwa namna yoyote ile anawezeshwa kumiliki ardhi. Hapa katika kampuni ya Hosea, ambao wao ni wataalamu wa masuala ya mipango miji, wana mkakati wa kumilikisha wananchi ardhi, hasa wanawake. Kabla ya kuongea na watendaji, tulipata fursa ya kuongea na mwenyekiti wa kampuni hiyo ambaye yeye alielezea historia fupi ya kampuni ya Hosea.
Naitwa Reni Joseph Chiwa, ni mwenyekiti wa kampuni ya Hosea na lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya mipango miji niliyesajiliwa na Bodi ya Mipango Miji Tanzania. Tunapoizungumzia Hosea kwa kirefu chake ni Human Settlements Action Company. Ni kampuni iliyosajiliwa na yenye usajili wote wa makampuni pamoja na imesajiliwa na Bodi ya Mipango Miji Tanzania. Kwa hii ni kampuni inayojihusisha na masuala yote yanayohusiana na ardhi, yaani katika masuala ya kupanga na kupima ardhi. Ni kampuni ambayo imejipambanua kwa kufanya kazi nyingi na kuisaidia serikali katika masuala yanayohusiana na mipango miji, lakini pia katika masuala yanayohusiana na upimaji. Kwa kampuni hii ilianzishwa mahususi kwa ajili ya kuweza kufanya kazi ambazo zina tunasema kwamba ni kazi ambazo zinahusiana na masuala ya mipango miji, lakini pia tunaifanya hii kazi kuweza kuisaidia serikali kuhakikisha kwamba kwa kiasi kikubwa kuweza kupunguza matatizo au changamoto zote zinazotokana na masuala yanayohusiana na ardhi.
Katika huu mchakato mzima wa kurasimisha ardhi, sisi tulipenda pia kujua iko wapi nafasi ya mwanamke katika hili zoezi zima, na wao wanatumia hatua gani kuhakikisha kwamba mwanamke pia anakuwa ni mmoja kati ya wanufaika wa mradi wao huu.
Wataalamu wanapita katika mitaa moja kwa moja, wanaenda kukutana na wadau wetu. Sasa kwenye database zetu ambazo ukiziangalia pia utajikuta kwamba walengwa wengi ni wanawake, lakini tunasema kwamba walengwa wengi wanakuwa ni wanawake kwa sababu labda kwa moja kwa moja wanakuwa wanaguswa na masuala haya yanayohusu ardhi, lakini mwisho wa siku tunasema kwamba wanatambua. Sasa lakini katika utambuzi huu pia tunatoa elimu pana kwa ajili ya masuala haya yote yanayohusiana na mipango miji pamoja na upimaji katika maeneo ambayo tunafanyia kazi.
Baada ya kuongea na mwenyekiti wa kampuni hii, nilifanikiwa pia kuongea na watendaji wa kampuni ya Hosea. Haya hapa yalikuwa ni mahojiano yetu.
Tumemsikia mwenyekiti akiongelea Hosea imetoka wapi, lakini mimi ningependa kujua dhana nzima ya urasimishaji ardhi, wazo lilitoka wapi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ambavyo mwenyekiti wa kampuni ameongelea hapo awali, dhana nzima ya urasimishaji ilikuja hasa mara baada ya kugundua ama takwimu kuonyesha kwamba asilimia zaidi ya 85 za makazi nchini Tanzania sio rasmi, kwa maana ya kwamba hazijapangwa wala hazijapimwa. Na hii inakuonyesha kwamba asilimia wamiliki au wanaoishi kwenye asilimia hii 85 ya makazi hawana hati miliki, hawana uwezo wa kuzitumia ardhi ambazo wanazimiliki kwenye kujiinua kiuchumi, lakini vile vile hawana security, hawana ule uhalali au uthibitisho wa kwamba wao ni wamiliki. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba wanaishi kwenye makazi au ardhi ambazo ni haziwasaidii, sio salama na tuseme ni mfu, haziwezi kuwasaidia kwenye uzalishaji.
Sio salama, haziwasaidii.
Na hicho ndio kitu kikubwa ambacho kilitupelekea sisi kama Hosea kufikiria kuendesha miradi ama kutekeleza miradi hii ya urasimishaji. Na tunaishukuru sana serikali ya awamu ya 5 kwa sababu wao pia wamekuwa ni chachu kubwa kwa kuamua kutushirikisha sisi makampuni binafsi Katika kuhakikisha kwamba tunasaidia katika ile programu ya kupanga na kupima na kumilikisha kila kipande cha ardhi Tanzania. Kwa tunashukuru sana hasa Mheshimiwa Waziri Lukuvi ameweza kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kila kipande cha ardhi ya Tanzania, kwa maana ya kwamba hii asilimia 85 basi isibaki 85, iende ikapungue ikafike 50, hata chini ya 50. Na katika hilo mimi kama mwanamke ambaye nimesomea ardhi hasa hususan taaluma hii ya mipango miji, nikaona ni fursa kubwa, kwa sababu kuna wanawake wengi sana Tanzania ambao hawana ile ujasiri wa kusimama na uthubutu wa kuweza kuona kwamba wana haki ama wana ile nafasi ya kuweza kumiliki ardhi, na aidha kwa kutojua, kwa kutokujua, pia hamna kampuni ama taasisi ambazo zinaweza kuwasaidia wanawake kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza wakamiliki ardhi na kuweza kuzitumia katika kuwasaidia katika hali ya kiuchumi, kuwaboresha hali zao za kiuchumi. Kwa hiyo USEA ilionelea hiyo ni fursa kupitia miradi hii ya urasimishaji kwanza kuweza kutoa elimu kwa wanawake mbalimbali na hususani wale waliokuwa wanatufikia moja kwa moja ofisini, kwa sababu tumekuwa tukipokea wanawake wengi ambao wamekuwa wanakuja na kutaka kujua wafanye nini ili kupata haki zao. Wengine wamedhulumiwa, wengine ni wajane, ndugu wameweza kuchukua zile ardhi, wengine ardhi zao zimeweza kuuzwa bila wao kujua wafuatilie vipi ili waweze kurudishiwa haki yao. Kwa hiyo watu kama wale ambao walikuwa wanakuja na kwa kweli wale ambao tulikuwa tunahudumia moja kwa moja kwa kuhakikisha kwamba wanapata haki zao, waliweza kutuhamasisha moja kwa moja na kuweza kupelekea sisi kuandaa andiko hili ambalo liliweza kuzaa miradi hii ya urasimishaji ardhi katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam kama ambavyo sasa hivi tuna takriban mitaa 12 na tunatekeleza miradi hii ya kupanga na kupima, na imekuwa ya mafanikio kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kupitia utoaji wa elimu ambao tunaufanya wanawake wengi wamekuwa wakijitokeza.
Mmeshalipia. Okay. Mratibu mkuu wa miradi, tunaongelea swala la urasimishaji ardhi, hatua zake zikoje?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Pengine ili hatua zetu za mradi zieleweke vizuri, labda nifafanue kidogo aina ya zoezi la urasimishaji ardhi tunalolitekeleza. Tunachokifanya ni zoezi la upangaji miji, upimaji wa viwanja, uwekaji wa mawe kwenye viwanja na kumsaidia mwananchi kupata hati miliki. Si mwananchi mmoja mmoja, tunalifanya zoezi hili kwa wananchi wengi kwa pamoja ndani ya mtaa wao husika wa kiserikali. Kwa hiyo wananchi wengi zaidi ya 1000 na kwenda mbele wanakuwa wanashirikishwa katika hili zoezi. Na niseme tu kwamba msingi mkuu wa zoezi hili la urasimishaji ambalo linatekelezwa na USEA ni upo zaidi katika unafuu wa gharama za zoezi lenyewe pamoja na ushirikishwaji na utoaji wa elimu.
Lakini katika hatua zote hizi mwitikio wa wanawake upoje? Huyu hapa mkurugenzi anajibu.
Labda niseme hivi kwamba tokea tumeanza kutekeleza miradi hii ya urasimishaji katika mitaa mbalimbali, hususani katika jiji letu la Dar es Salaam, mwitikio wa wanawake umekuwa ni mkubwa sana sana kuliko tulivyotarajia, zaidi ya tulivyotarajia. Naweza nikakwambia kwamba idadi ya wanawake ni zaidi ya asilimia 50 ya wanaojitokeza, kwanza katika mikutano yetu ya elimu, lakini katika ulipaji wengi wamehamasika sana na wamekuwa mstari wa mbele kuhamasisha waume zao katika kuhakikisha kwamba wanafanya malipo na kuhakikisha kwamba maeneo yao yanarasimishwa.
Oh. Na nikataka kuuliza wanaume wanakubali?
Kwa kweli kwa miradi hii wanaume wengi wamehamasika sana kupitia wake zao, na hii imetutia moyo sana sisi kama USEA. Na katika elimu ambayo tunaitoa, moja ya sehemu ya elimu ambayo wanawake wengi wameifurahia ni kwamba wana nafasi sawa ya kumiliki hati miliki sawa sawa na waume zao.
Mwananchi akitaka kuwapata anawapataje? Mkurugenzi ameshasema mko Sinza, lakini wapi tena kwingine tunaweza kuwapata?
Sawa, tunapatikana katika mawasiliano ya internet. Kwanza tuna tovuti yetu ni www.husea.co.tz, na pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Tupo Facebook kwa jina la Husea Company Limited na pia tunapatikana Instagram kwa jina la Husea Company hash Limited, na vile vile email yetu ni info@husea barua pepe .co.tz, na nambari zetu za simu ni 0745 544 444.
Hatukuishia hapo, ilibidi pia tuende tukaongee na wanufaika wa mradi huu, haswa wanawake. Lakini kabla ya yote, tulitaka pia wao wenyewe watuambie wanaifahamu vipi dhana ya urasimishaji.
Naitwa Petronila Joseph Lyamuya, ni mwalimu mstaafu, nilikuwa kwenye kata ya Manzese kama afisa elimu kata. Nimestaafu mwaka jana mwezi wa 6. Ni mkazi wa eneo hili la Mbuyuni Changanyikeni. Kwa bahati nzuri au nafikiri ni nzuri, nimechaguliwa kuwa kwenye hii kamati ya kurasimisha ardhi. Sasa kama mama, zoezi hili la urasimishaji ardhi kwa upande wa kina mama lina faida nyingi tu. Kwanza tunatambua maeneo yetu ambayo tunaishi, na pia kwa kurasimisha ardhi, ina maana tunapokuwa kwenye ile ramani ya mipango miji, hapo tunabaini pia maeneo ambayo ni ya huduma muhimu, zile huduma za kijamii, labda maeneo ya barabara, hospitali labda na masoko.
Naitwa Mary Jonas Mseria, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Mbuyuni. Kwa kweli katika zoezi zima la upimaji tunamshukuru Mungu, katika mtaa wetu tumepata kibali kikubwa cha kuwapimia wananchi wetu kipindi hichi cha upimaji. Kampuni ya Husea kama Husea, yani ni watu ambao wameweza kutusaidia sana katika kupanga na kupima.
Naitwa Aneth Lema, mtendaji wa Mbuyuni kata ya Makongo. Kwenye mtaa wetu tuna zoezi la urasimishaji wa makazi. Tunafanya kazi kwa kushirikiana na kampuni ya Husea. Tumeona ni vizuri wananchi wa mtaa wetu wa Mbuyuni wa makazi yao yamerasimishwa kisheria, ambapo inamsaidia mwananchi kwa ajili ya inavyojulikana kwamba mtu akiwa amepimiwa eneo lake thamani ya ardhi inapanda, na nina wasii haswa kwa wanawake wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya zoezi hili la kurasimisha makazi.
Kwa jina naitwa Steven Rwehangira, ni mkazi wa mtaa huu wa Mbuyuni. Ni mstahafu kutoka Chuo Kikuu cha Ardhi au Ardhi University, na nimekuwa nikifundisha wanafunzi mbalimbali hasa wa mipango miji, na sasa ndio wako katika zoezi hili kwenye kampuni ya Husea ambayo imepewa kazi na mtaa huu kurasimisha makazi rasmi ya wananchi wa mtaa huu. Kazi tunayoifanya kama mimi mwenyekiti ni wa kuhamasisha wananchi wajitokeze kwa wingi kuhakikisha makazi yao yanarasimishwa. Umuhimu wa kurasimisha haya makazi ni kwamba serikali yenyewe imeona umuhimu kwamba watu tayari walishajenga na wako katika mahala ambapo wameisha kaa. Si vizuri kuwabomolea, bali ni kuwaweka katika mpango muhimu, mpango mzuri wa serikali kuhakikisha kwamba maeneo yao yanarasimishwa na wanakaa kama walivyo, isipokuwa mahala ambapo wanahitaji kuridhiana na majirani kupanua kama barabara na maeneo mengine muhimu kama masoko na kadhalika yanaweza yakapatikana katika eneo hili. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kuhakikisha kwamba tumehamasisha wakazi wote wa mtaa huu, wale walioko na ambao wako nje ya mtaa huu na walioko nje ya mkoa huu, hata walioko nje ya nchi hii, waweze kufahamu zoezi hili kwamba limeanza rasmi katika mtaa wetu, waje wahakikishe kwamba maeneo yao yamerasimishwa na watapata hati ya kumiliki yale maeneo kwa kipindi kama serikali inavyotoa, kwa sababu serikali kawaida inatoa urasimishaji au inatoa hati ya kumiliki viwanja kwa muda mfupi na muda mrefu. Hiyo tunapozungumza muda mfupi inaweza kawa miaka 33, muda mrefu ikafikia miaka 99. Kwa hiyo zoezi hili Ni muhimu sana wakina mama wote, wakina baba wote wanaokaa mtaa huu ambao wana makazi yao hapa mtaa wa Mbuyuni, basi walichangamkie ili waweze kupimiwa maeneo yao na waweze kufaidika na mpango huu wa serikali kuhakikisha kwamba makazi yao yanathaminiwa na serikali na kufanya hivyo actually itaongeza thamani ya makazi yao au viwanja vyao, na tutakuwa tumebahatika kabisa kuingizwa katika mfumo huu. Na pia kampuni yenyewe imeahidi kutoa mafunzo kwa viongozi wa serikali za mitaa pale endapo zoezi linakamilika, ili waache database nzuri kwa ajili ya wanamtaa, ili waweze kupata zile taarifa zote zinazohusiana na hali ya ardhi katika mtaa wao bila kusumbuka kwenda wizarani. Kwa hiyo zile taarifa zitapatikana hapa hapa kwa urahisi na kwa wepesi.
Ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna mtoto wa miaka 2 anaitwa Jordan alipotea akiwa na dada yake wa kazi. Sisi Raising Up Friendship baada ya kupata taarifa hii tukaona ni afadhali tuende tukaongee na wanafamilia. Lakini mpaka sasa mtoto yule tayari ameshapatikana, ila kabla hajapatikana kuna mambo mengi sana yalijiri na mambo mengi sana yaliongelewa.
Kwa kweli mimi ni jambo hili linatusikitisha sana, kwa sababu mimi binti yangu alinipigia simu mida ya saa 5 akaniambia kwamba kuanzia saa 4 binti wa kazi ametoweka na mtoto, na mpaka wakati huo alikuwa hajajua ambako ameelekea na mtoto. Amehangaika mtaa mzima hajafanikiwa kumpata mtoto. Basi akafika nani, akatoka kwenda barabarani kuulizia, wakamwambia waliona bajaji ilimpa lifti. Ile bajaji wakaitafuta, wakampa namba za simu, wakatafuta mwenye bajaji akapewa namba za simu.
Za hiyo bajaji
Namba za simu akaongea na bajaji. Bajaji akasema ni kweli nimembeba msichana kama huyo, na anaonekana alikuwa hana nauli, na alikuwa anaulizia Gongo la Mboto, nani magari ya Gongo la Mboto. Kwa hiyo akasema kwamba alimfikisha kwenye magari yanayoenda Kawe ili akapate magari yanayoenda Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto.
Sisi tulivyo, mimi naishi Mkuranga. Kwa hiyo nilitoka Mkuranga nikaenda moja kwa moja Gongo la Mboto, nikakutana na mwanangu mwingine, rafiki wa mwanangu pale. Tukatafuta kule Gongo la Mboto, hatukupata mafanikio yoyote, tukaripoti kituo cha polisi cha kule.
Chakule sasa Gongo la Mboto.
Mwanangu yeye alienda moja kwa moja nani Bunju, akaripoti polisi na akatoka akaenda mpaka Kawe ambako alielekezwa kwamba alipakia magari ya Kawe. Alifika Kawe nako bila mafanikio yoyote.
Binti nilikuwa natafutiwa mimi msichana wa kazi, lakini nilikuwa nimeweka mitego sehemu mbalimbali. Kwa hiyo bahati nzuri nilikuwa nimeshapata. By the time wifi yangu ananiambia msichana amepatikana, mimi nilikuwa nishapata msichana. Kwa hiyo sasa nikasema kama kuna mtu ana shida na msichana, bora nimuunganishie huyo. Kwa hiyo nikaja kujua rafiki yangu huyo Mama Jose anahitaji msichana, kwa sababu nilisikia muda mrefu akiwa anaulizia msichana. Nikampigia simu, nikamwambia kuna msichana yuko Kilosa, nilikuwa nimetafutiwa lakini mimi nimeshapata. Uko tayari kumchukua? Akasema niko tayari. Kwa hiyo tukawasiliana na wifi na kweli nauli ikatumwa nani Kilosa, amekuja Ubungo, yeye amempokea. Yeye mwenyewe amempokea Ubungo. Lakini mimi binafsi huyu msichana mimi simfahamu. Wiki hii ndo nilikuwa nimepanga niende nikamuone walau nimuone. Kwa hiyo kiufupi simfahamu, lakini wifi yangu anamjua mpaka nyumbani kwao.
Nyumbani kwao. Na mpaka sasa wanasema kule hajafika.
Hajafika mpaka dakika hii.
Haujapata taarifa nyingine yoyote tofauti na hii na hizi tulizonazo sasa hivi mpaka sasa?
Kwa kweli taarifa nilionayo ambayo ndio nimeipata hivi sasa hivi kama nilivyokuambia kwamba aliwahi kuja huku Dar es Salaam, kumbe japokuwa mwanzo tulikuwa tumefichwa, aliwahi kuja huku Dar es Salaam kwa baba yake huko Gongo la Mboto.
Na huyu hapa ni mama wa mtoto. Mama Jordan, pole sana. Imeshapita karibu masaa 24 Jordan haonekani. Hebu niambie, msichana ulimpata wapi?
Msichana huyo ametokea Kilosa Mnazi. Amekuja, nilitoa na rafiki yangu na nyumbani kule tumeshafanya communication, msichana kule hayupo,
Hayupo nyumbani kwao, ina maana hajafika kwa Kilosa.
hajafika.
Kama alikuwa anaenda kule ni kwamba saizi alitakiwa ameshafika, sio mbali hivyo. Na alikuwa na umri gani binti?
Miaka 16.
Miaka 16 ni binti mkubwa tu anayejielewa. Alishawahi kufika Dar es Salaam kabla?
Kwa maelezo yake ya kwanza aliniambia hajawahi kufika Dar es Salaam. Ndio kwanza mara yake ya kwanza. Sasa mimi nilikuwa mtu wa kwanza kwenda kumpokea Ubungo. Ndio nimpokea nikaja naye mpaka nyumbani. Na toka nimekuja naye nyumbani sijatoka naye mahali popote, sema labda nimetoka labda tukaenda sehemu yoyote mbali na nyumbani kwangu, hakuna. Na pale nyumbani hana mazoea na mtu. Mbali ya kutoka pale nyumbani na kwenda dukani, ambalo duka ni hatua moja kutoka nyumbani kwangu.
Ni karibu kabisa.
Yaani ni unavuka nyumba ya kwanza ya pili umefika dukani. Kwa hiyo hana mazoea na mtu yeyote.
Ana muda gani toka aje?
Ana kama wiki.
Kama wiki moja. Mahusiano yenu yalikuwaje kati yako wewe na yeye?
Mahusiano yalikuwa mazuri, maana sijamgombeza, sijaona kosa lake bado haja, yani ndio kwanza tulikuwa tunakaa na kazi nyingi mimi ndio nilikuwa namuonyesha mwenyewe. Basi tunaanza kuzoeana, tunaanza kuonyeshana hivi, watoto wanakalishwa hivi, nyumba zinafanywa hivi hivyo yani.
Ndio mlikuwa mnaanza kuzoeana. Na hakuwahi kuonyesha dalili yoyote kwamba au kuongea story yoyote kwamba labda aliwahi kufanya kazi sehemu
Hapana, nilimuuliza kama ushaifanya kazi sehemu yoyote, akasema hapana, nilikuja tu, mimi nilikuwa nafanya kazi nyumbani.
huko Kilosa.
Ina maana kazi nyumbani kwamba za kazi za nyumbani kwao. Kwa hiyo nikaa namuuliza kwamba unaweza kulea watoto nini, anasema zote hivyo naweza.
Okay. Ana elimu gani?
Darasa 7.
Ni darasa la 7. Na uhusiano wake na mtoto?
Ulikuwa mzuri kweli, na yani hakuwa na yani chochote kwamba yani anaelewana.
Sio mkali, wanaelewana na mtoto.
Ya, na wanacheza vizuri na mtoto. Na mtoto alimpenda mapema sana.
Wakati wanaondoka wewe ulikuwa wapi?
Wakati kaondoka mimi nilikuwa chumbani. Nafanya usafi chumbani kwangu. Kwa hiyo alivyoondoka, aliondoka ananiambia Jobi twende. Kwa hiyo alikuwa anatoka, mimi nikajua automatically watakuwa wamekaa labda nje.
Nje.
Sasa imefika mida saa 4:30, saa 5, nikasema sasa muda wa kutengeneza chakula, ngoja nimwite dada tuanze mchakato wa kupika chakula cha mchana. Tumetoka tunaanza, mbona simuoni? Tafuta tafuta tafuta. Mwisho wa siku ndo jirani yangu ananiambia, msichana wako mbona amebeba mtoto mgongoni anaelekea sehemu inaitwa Mingoi. Mingoi ni barabarani sasa main road. Kwa mimi nikachukua gari nikawasha gari fast nikaelekea Mingoi, lakini mpaka nafika Mingoi sijamuona msichana. Nikauliza boda boda pale, akasema mama yake mimi nazoea kuitwa Mama Josi, Mama Josi hatujamuona mwanao huku, mbona hata dada hatujamuona. Nikatoka pale nikarudi nyumbani, nikaenda kwa mwenyekiti, nikatoa taarifa kwa mwenyekiti, mwenyekiti akanipa ushirikiano, nikaandikiwa barua, akaniambia nilete taarifa polisi. Kaja polisi, polisi akaniambia tukatoa tu maelezo ya awali, lakini ripoti ni masaa 24. Lakini nikaacha namba za simu, nikaacha na details zangu na za mtoto, nikaondoka.
24.
Sasa lakini nakaribia kufika nyumbani kuna duka. Kuna kaka wako pale, nikaongea nao. Akasema kuna bajaji ilipita hapa nyekundu, akampa yule msichana lifti. Nikamwambia ile bajaji mnamjua? Akasema yeye tunamjua, yuko maeneo huko Kimele. Hebu nenda muulizie Kimele. Kwa hiyo katika kutafuta nikaenda Kimele kwa mwenyekiti. Kumbe huyu mwenye bajaji naye ana biashara pale. Kwa hiyo tukafanya mawasiliano na mwenyekiti tukampata. Tukampigia mwenye bajaji. Akasema kweli nilimpandisha yule msichana. Nilipandisha akaniambia anaenda Gongo la Mboto. Kwamba huyu dada amegombana na mume wake. Kwa hiyo mama mtoto ameniambia nipelekee mtoto wake Gongo la Mboto.
Oh.
Umeona? Kwa hiyo akasema akampandisha akaenda naye mpaka Bunju. Akaambia magari hajamlipa, sema hajamlipa bure, yani kama
Kamlipa pesa bure, yani hiyo ni biashara lakini kajitolea kumpeleka.
kajitolea, yani kama ni kwamba amekuwa na moyo mkunjufu kujitolea. Kwa hiyo akafika Bunju. Anasema alipofika Bunju yule mtoto alishuka akamwona anakuwa na haraka sana, anatembea haraka haraka sana. Kwa hiyo kumfuatilia mtoto kama alipanda magari ya kwenda Kawe au ya kwenda wapi hajajua, yeye aligeuza.
Okay. Kwa hiyo mwenye bajaji kajitolea kutoka huku Mingoi na Bunju.
Kutoka Kimele.
Mtazamaji, sehemu hiyo tunaiongelea ni mbali sana. Mimi nimetembea kwenye gari kutoka hapo Mingoi sijui Kimele mpaka Bunju, ni sehemu kabisa unalala na usingizi. Lakini mwenye bajaji akajitolea akampeleka huyo msichana bure kabisa bila kumlipa chochote.
Yeah. Bure bure.
Kwa hiyo sasa hivi kesi iko polisi.
Kesi iko polisi. Tumemleta asubuhi, nimekuja kawaelezea wale askari. Askari alikuwa na ushirikiano kabisa, akaniambia mlete bajaji. Tukarudi tukampigia bajaji, tumemleta. Akahojiwa, akasema kwamba yeye kweli alimpakia yule msichana, akatoka naye kutoka Mingoi, kutoka Kimele yani mpaka Bunju, na alivyoshuka Bunju aliondoka, hakufuatilia kwamba msichana ameenda wapi.
Anaenda wapi?
Askari akamwambia huo ni kwamba ni uzembe.
Kwa nini ulipandisha mtoto unaona ni mchafu mchafu, amebeba mtoto, kwa nini usimuulize unaenda wapi?
Hana nauli, hajakulipa.
Hana nauli. Alafu kama mtu anasema anapeleka mtoto kwa mama, kwa nini uulize huku umetoka wapi? Kwa hiyo yale maswali tukaanza kukua na, yani tunaanza kuunganisha dots, wapi ni wapi, hivi ni hivi. Kwa baadaye huyu kaka akasema naye anatokea Kilosa. Umeona? Sasa mimi nikawa na wasiwasi kama mimi ni mzazi, kama anatokea Kilosa na yule binti anatokea Kilosa, ni hawajuani kweli?
Hawajuani kweli?
Nikatoa hiyo hint pale hapa kwa askari, akasema ni kweli. Lakini baadaye nimeingia hapa kwa askari, nadhani ndo sijui ndo mkubwa ndo in charge hapa. Nimeingia, ananiambia, amemhoji tena, akamwambia huyu dada alilipa nauli, anasema hakulipa nauli. Kwa hiyo ulimsaidia tu? Akasema nimemsaidia tu. Ananiambia mama, huyu bajaji itakuwa tu alifanya tu msaada. Nikamwambia lakini from start kwamba huyu kaka anatoka Kilosa, bajaji anaongea pale, huyu dereva bajaji anaongea. Nikamwambia lakini mimi hiyo hint nimeitoa. Kwa kitu ananiambia si ndio in charge, ananiambia hapana mama, huyu usimvictimize. Kwa mimi ni kama eti namvictimize mtu wa bajaji. Hapana, mimi na mimi natafuta mtoto wangu. Mimi sijamvictimize. Kwa nini ananiambia namvictimize? Alafu mwisho wa siku ananiambia niende kwenye vituo vya habari nikatoe taarifa. Ina maana yeye hapa polisi sio pa kutoa taarifa.
Mpaka muda huu hakuna alama yoyote inayoonyesha kwamba Jordan anaweza kupatikana, na bado Jordan bado hajapatikana. Familia inamtafuta, na wewe kama mzazi na mlezi, utakapoona dalili yoyote ya mtoto kama huyu ambaye anaonekana kwenye runinga yako, tafadhali usisite kutoa taarifa hata kwa namba zetu za simu ambazo ni 0765 670 746 au kwenye namba ambazo zinapita kwenye hili tangazo la mtoto au kituo chochote cha polisi ambacho kipo karibu na wewe. Kwa bahati mbaya sana, hakuna picha ambayo inaonyesha sura ya dada ambaye ameondoka na mtoto. Haijulikani dada alipo, hivyo basi haijulikani mtoto Jordan alipo. Tafadhali tunaomba uwasiliane nasi umemuona mtoto yoyote ambaye yuko katika mazingira ambayo hauyaelewi, ili tuweze kumpata mtoto Jordan na kuweza kumrudisha kwa mama yake. Hii ni Raising Up Friendship.
Mpenzi mtazamaji, wiki ijayo tutakwenda kuangalia kwa undani ni kwa vipi mtoto yule amepatikana, lakini ni somo gani sisi wazazi na walezi ambao tunakaa na hawa wasichana wa kazi tunaweza tukajifunza kitu kupitia kwa stori hii. Fuatilia stori hii wiki ijayo. Shukrani za dhati kwako mtazamaji wangu kwa kufuatilia kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Asante kwa wewe ambaye unakuja kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, kwenye Facebook, kwenye Twitter, kwenye Instagram, unakuja na kuweza kuwasiliana nasi. Wewe pia umekuwa ni sehemu ya kufanikisha mtoto yule kuweza kupatikana. Asante sana kwa Channel 10 kwa kurusha matangazo yetu haya. Siabi Production, asante mno kwa sababu wameweza kutuletea kipindi kizuri na kufikia hapo ulipo. Shukrani kwa Director Abi, Leonard Mkushi na Roja Kibomba. Asante pia kwa Just Doll Beauty ambao wao wanatupamba na kutuweka sura zetu katika muonekano mzuri. Mpaka wiki ijayo kwenye Raising Up Friendship, naitwa Hilda Ngaja, kwa heri.